Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya ubatizo wa Bwana. Leo kanisa linasherehekea sherehe ya ubatizo wa Bwana. Sherehe ya ubatizo wa Bwana inahitimisha sherehe na kipindi cha Noeli na tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka B wa kanisa. Katika sherehe ya ubatizo wa Bwana tunakumbuka na kutafakari ubatizo wa Yesu mtoni Yordani, jinsi alivyobatizwa na Yohane Mbatizaji. Katika ubatizo huo Mungu alimtambulisha kuwa Yesu ni mwanaye mpendwa aliyependezwa naye. Hivyo tunapokumbuka na kutafakari ubatizo wa Yesu, tunakumbuka na kutafakari ubatizo wetu na majukumu tuliyopewa katika sakramenti ya ubatizo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7.
Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hatauzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 29 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 9 hadi ya 10. Kiitikio kinatoka aya ya 11. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, watu wake kwa amani. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, watu wake kwa amani.
Na somo letu la pili ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi ya 38.
Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika anatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi, na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya kwanza aya ya 7 hadi ya 11. Siku ile Yohane alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristu. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linaelezea habari za mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amependezwa naye. Mtumishi huyo anayezungumziwa si mwingine bali ni Yesu Kristu tunayesherehekea ubatizo wake leo. Kwani katika somo la Injili tumesikia baada ya kubatizwa, sauti ya Mungu kutoka mbinguni ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Somo la kwanza linazungumzia mambo makuu matatu: kuitwa kwa mtumishi wa Mungu, sifa za mtumishi wa Mungu na kazi za mtumishi wa Mungu. Kwanza kabisa, somo linazungumzia kuitwa kwa mtumishi wa Mungu, kwamba Mungu amemchagua yeye kwa sababu amependezwa naye. Mungu alimchagua mwanaye aje kutukomboa ni kwa sababu alipendezwa naye. Na haya maneno, somo la Injili tulilolisikia linaelezea baada ya Yesu kubatizwa, sauti kutoka mbinguni ilisikika ikisema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Huyu mtumishi wa Mungu amejazwa Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili tumesikia baada ya ubatizo Roho Mtakatifu alimshukia kwa mfano wa hua. Pili, somo linaelezea sifa za mtumishi wa Mungu. Kwanza, mtumishi wa Mungu amejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu kazi yake ni kubwa ya kuukomboa ulimwengu. Na katika somo la Injili tumesikia Roho Mtakatifu alimshukia kwa mfano wa hua. Pili, ana sifa ya kifalme, kikuhani na kinabii, lakini kwa kiwango cha juu sana. Kwa sababu katika Agano la Kale makuhani walitolea sadaka ya mnyama kwa ajili ya utakaso, lakini Kristu atajitoa mwenyewe sadaka na sio mnyama tena. Sifa ya tatu, atakuwa mwanga wa mataifa. Hii inamaanisha kwamba utume wake ni kwa watu wote, sio taifa fulani tu. Atatakasa, ataponya na kukomboa watu wote. Sifa ya nne, magumu hayatamkatisha tamaa. Na kweli alikutana na magumu, lakini hakukata tamaa. Ndugu wapendwa, jambo la tatu, somo la kwanza linazungumzia juu ya utume wa huyo mtumishi wa Mungu. Kwanza, ataleta amani kwa watu wote. Pili, ataleta haki kwa watu wote, na ataleta hiyo haki na amani sio kwa njia ya nguvu na fujo, bali kwa njia ya amani. Tatu, ataponya, atatakasa vipofu wataona, na walio gizani atawatoa gizani. Nne, mwanzi uliopondeka hata uvunja, bali atautengeneza vizuri, atauimarisha. Nabii Isaya kwa maneno hayo anamaanisha huyo mtumishi wa Mungu, wagonjwa atawaponya, wagonjwa ni mwanzi uliopondeka. Wadhambi watasamehewa, hasa wazinzi waliuawa. Hivyo yeye hatawamalizia kuwaangamiza, bali ataokoa, watasamehewa. Wadhambi ni mwanzi uliopondeka, na kweli alimsamehe mwanamke aliyefumaniwa. Wenye ukoma ni mwanzi uliopondeka, hivyo atawatakasa. Wasio na matumaini ni mwanzi uliopondeka, atawapa matumaini. Wenye pepo ni mwanzi uliopondeka, hata waacha pepo waendelee kuwatesa. Watu wote wenye shida mbalimbali ni mwanzi uliopondeka, maana yake atawasaidia pale palipopondeka, atarekebisha. Sote ni mwanzi uliopondeka, kwani sote tuna shida mbalimbali na tunamhitaji Kristo. Kama wewe ni mdhambi, maana yake wewe ni mwanzi uliopondeka. Kama wewe ni mgonjwa, huna matumaini, unatafuta kazi, Wewe ni mwanzi uliopondeka. Ndio ndoa ambazo zipo hatarini kuvunjika ni mwanzi uliopondeka. Nasi tunapaswa kuwa kama Kristo, turekebishe mianzi iliyopondeka. Maana yake tuwasaidie wenye shida. Kuacha watu wenye shida pasipo msaada, maana yake ni kuwamalizia katika kuwaangamiza. Ndugu wapendwa, somo la Injili linaelezea namna Yesu alivyobatizwa na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani na ishara zilizotokea wakati wa ubatizo wake. Pia somo linaelezea namna Yesu alivyotambulishwa wakati wa ubatizo wake. Kwanza kabisa, Yohane Mbatizaji alimtambulisha Yesu. Wayahudi walidhani Yohane Mbatizaji ndiye Kristo, kwani alikuwa na sifa za mtumishi wa Mungu tulizozisikia katika somo la kwanza. Yohane akakana akasema yeye siye Kristo, akisema yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Na akataja kazi atakayoifanya, kuwabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Pili, kitendo cha Roho Mtakatifu kushuka kama hua na kukaa juu yake ilikuwa ni utambulisho kwamba Yesu ni mtumishi wa Mungu aliyependezwa na Bwana. Tatu, kufunguka kwa mbingu ilikuwa ni utambulisho kwamba Yesu ni ufunguo wa mbingu na ana mamlaka. Nne, sauti iliyosikika kutoka mbinguni ilikuwa ni sauti ya Mungu Baba ikimtambulisha mwanaye. Ndugu wapendwa, Yohane alikuwa akiwabatiza watu ubatizo wa toba, na Yesu alikubali kubatizwa na Yohane Mbatizaji, ili hali yeye hakuwa na dhambi yoyote wala hakurithi dhambi ya asili. Hivyo Yesu hakuhitaji ubatizo, bali alibatizwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, Yesu alibatizwa, alikuwa anaisimika rasmi sakramenti ya ubatizo. Kwa ubatizo wake Yesu alikuwa anaisimika rasmi sakramenti ya ubatizo na kuitilia mkazo kwamba sakramenti ya ubatizo ni ya lazima kwa wokovu wetu, kwa sababu sakramenti ya ubatizo inatuondolea dhambi ya asili, inaondoa dhambi zote za binafsi, inatupatia neema ya utakaso kwa mara ya kwanza, yatufanya watoto wa Mungu na wa kanisa na warithi wa mbinguni, yatutia alama isiyofutika. Hivyo ndugu zangu wapendwa, kama Yesu asiye na dhambi alikubali kubatizwa, je, sisi ni akina nani tusibatizwe? Hivyo Yesu alibatizwa ili kuisimika rasmi sakramenti ya ubatizo na kuitilia mkazo kuwa ni ya lazima kwa wokovu wetu. Na wakati Yesu anapaa mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Sababu ya pili ya Yesu kubatizwa, ili kutambulishwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Tumesikia baada ya kubatizwa Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua na sauti ilisikika kutoka mbinguni kuwa huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Mungu Baba ilimtambulisha kuwa ni mwanaye mpendwa, na Roho Mtakatifu akathibitisha kwa kushuka kwa mfano wa hua. Mungu Baba alimtambulisha mwanaye kwa watu wote waliokuwapo pale na dunia nzima. Mungu Baba alimtambulisha mwanaye ili tumsikilize mwanaye na kile anachofundisha tukiweke katika matendo. Tujiulize, je, tunalisikiliza neno lake na kuliweka katika matendo? Mungu alimtambulisha mwanaye ili tumpokee katika maisha yetu, tumpokee katika mioyo yetu, ili atuongoze, atuweke huru, atuimarishe na kututia nguvu. Tujiulize, je, tumempokea katika maisha yetu, katika familia zetu, katika mioyo yetu? Je, tumemruhusu atuongoze, atuimarishe, atutie nguvu na kutuweka huru? Mungu alimtambulisha mwanaye ili tumfuate katika maisha yetu, kwani Yesu ni njia ya ukweli na uzima. Tujiulize, je, tumekuwa waaminifu katika kumfuata? Mungu alimtambulisha mwanaye ili tumruhusu afanye kazi yake ndani yetu. Tujiulize, je, tumemruhusu Yesu afanye kazi ndani yetu? Je, tumemruhusu atubadilishe? Mungu alimtambulisha mwanaye kwetu ili tumpende kama yeye alivyompenda mwanaye. Tujiulize, je, tunampenda kama Mungu Baba alivyompenda mwanaye? Nasi tunapobatizwa, Mungu anatutambua na anatutambulisha kuwa sisi ni watoto wake wapendwa na amependezwa nasi. Katika sakramenti ya ubatizo tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndugu wapendwa, sababu ya tatu ya Yesu kubatizwa ili kupewa rasmi majukumu matatu yaani majukumu ya kinabii, kikuhani na kifalme. Yesu baada ya ubatizo ulikuwa ndio mwanzo wa utume wake hadharani wa kufundisha, kuhubiri, kutakasa, kuponya na kusamehe, kukemea na kukaripia. Ndugu wapendwa, nasi tulipobatizwa tulipokea huo utume. Tulipokea hayo majukumu ya kufundisha, kuhubiri, kutakasa, kuponya na kusamehe. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, umekuwa mwaminifu kuyatekeleza hayo majukumu ya kinabii, kikuhani na kifalme? Yesu alikuwa mwaminifu kuyatekeleza majukumu yake mpaka kuutoa uhai wake. Nasi tuwe tayari kutekeleza majukumu yetu, ikiwezekana hata kuutoa uhai wetu. Sababu ya nne ya Yesu kubatizwa ili kutujulisha kwamba yeye ni mlango wa kanisa na mbingu. Tumesikia baada ya ubatizo wa Yesu mbingu zilifunguka. Mbingu zilifunguka kuashiria kwamba yeye ni mlango wa mbinguni na ameondoa vizuizi vilivyofanya tusimuone Mungu. Kufungwa kwa milango ya mbingu maana yake Mungu tulikuwa hatumuoni kiurahisi kwa sababu ya dhambi zetu. Bali kufunguliwa kwa milango ya mbingu maana yake Yesu ameondoa vizuizi vyote na tunaweza tena kumuona Mungu kiurahisi kwa njia yake. Mbingu zilifunguka ili tumuone Mungu na kumfikia kiurahisi. Mbingu zilifunguka ili tuuone utukufu na utakatifu wa Mungu. Mbingu zilifunguka ni ishara kwamba sakramenti ya ubatizo ni mlango wa mbinguni. Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti inayomuingiza mtu katika Ukristo. Sakramenti ya ubatizo ni mlango wa sakramenti nyingine. Yesu katufungulia mlango wa mbingu kwa njia ya mafundisho yake, sakramenti alizotuachia. Hivyo kazi kwetu kuyaishi mafundisho ya Kristo na kupokea masakramenti daima ambayo hutufungulia milango ya mbingu. Kukataa neno la Mungu na sakramenti maana yake unajifungia milango ya mbingu. Sababu ya tano ya Yesu kubatizwa ilikuwa ni utambulisho kwamba yeye amekuja kwa ajili ya wadhambi. Ndiyo maana tangu mwanzo mwa utume wake alitembea na wadhambi, alijichanganya na wadhambi na kubatizwa nao, ili hali yeye hana dhambi. Hii ni ishara kwamba yeye daima anawatafuta wadhambi ili awakomboe wadhambi. Hivyo daima Yesu yupo karibu na wadhambi ili awakomboe wadhambi. Fundisho kwetu, je, sisi tupo tayari kuonekana wadhambi, walevi, wazinzi ili kuwakomboa watu hao? Nasi katika utume wetu tuwe karibu zaidi na watu wanaohitaji huruma ya Mungu na tujichanganye nao ili kuwaokoa. Sababu ya sita ya Yesu kubatizwa ili kutufundisha unyenyekevu. Tumeona Yesu ambaye ni Mungu anajishusha na anakubali kubatizwa na Yohane Mbatizaji ambaye ni mwanadamu na yeye hakuwa na dhambi. Yesu anataka na sisi daima tujishushe katika masuala yanayotupatia wokovu. Tujishushe, tukubali kuongozwa na watumishi wa Mungu, tukubali kufundishwa na kuhubiriwa, tukubali kukaripiwa na kuonywa pale tunapokengeuka, tukubali kubatizwa, tukubali kuungamishwa, tusiadharau mambo matakatifu ya Mungu. Yesu hakuyadharau mambo matakatifu. Tusidharau sakramenti na visakramenti kama maji ya baraka na rozari na kadhalika. Ndugu wapendwa, sababu ya saba ya Yesu kubatizwa kutuonesha nini kinatokea pindi tunapobatizwa. Ishara zote zilizotokea wakati Yesu anabatizwa ndizo zinazotokea kwetu tunapobatizwa. Wakati wa ubatizo wa Yesu, Roho Mtakatifu alishuka. Nasi tunapobatizwa, Roho Mtakatifu anashuka kututakasa, kutufanya watoto wa Mungu na kututia muhuri usiofutika. Wakati wa ubatizo wa Yesu, sauti ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa. Nasi tunapobatizwa tunafanyika kuwa watoto wapendwa wa Mungu, na Mungu anatangaza, huyu ni mwanangu mpendwa. Wakati wa ubatizo wa Yesu, mbingu zilifunguka. Nasi tunapobatizwa, mbingu zinafunguka, milango ya neema na baraka hufunguka. Hii pia ni kila tunapopokea masakramenti. Hivyo Yesu alibatizwa ili kutukumbusha umuhimu wa sakramenti ya ubatizo, kwamba ni ya lazima kwa wokovu wetu. Kama yeye asiye na dhambi alibatizwa, maana yake sisi wa dhambi, sakramenti hii ni ya muhimu na ya lazima kwa wokovu. Bila ubatizo hatuwezi kuingia mbinguni. Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, somo la pili linathibitisha kile tulichokisikia katika somo la kwanza na somo la Injili. Katika somo la pili, Petro anathibitisha utume aliofanya Yesu baada ya kubatizwa na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani. Kwanza, Petro anathibitisha kuwa Yesu Utume wake alianzia Galilaya na baadaye alizunguka katika miji na vijiji. Pili, Petro anathibitisha namna Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili tumesikia baada ya Yesu kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua. Tatu, Petro anathibitisha kuwa utume wake ulikuwa ni kwa watu wote, kama tulivyosikia katika somo la kwanza juu ya sifa za mtumishi wa Mungu. Kwa maneno haya Petro alithibitisha, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Lakini Yesu kwa kufanya utume maeneo mbalimbali katika miji na vijiji, maana yake amekuja kuwaokoa watu wote. Nne, Petro anathibitisha utume wa kinabii, kikuhani na kifalme aliofanya Yesu, namna alivyozunguka akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Tano, Petro anathibitisha kuwa Mungu alikuwa pamoja naye katika utume wake. Ndugu wapendwa, Yesu mtumishi wa Mungu alitimiza majukumu yake kwa upendo, uvumilivu, uaminifu na kwa ukamilifu. Alikuwa tayari kupatwa na magumu ili mradi atimize majukumu yake vizuri. Nasi tuombe neema ya kutimiza majukumu yetu ya kinabii, kikuhani na kifalme tuliyopokea wakati wa ubatizo. Tuyatimize kwa upendo, uvumilivu, uaminifu na ukamilifu, ikitupasa hata kufa. Hivyo leo tunaposherehekea ubatizo wa Yesu, tuombe neema ya kutambua umuhimu wa sakramenti ya ubatizo na kutimiza vizuri majukumu tuliyopewa tulipobatizwa. Pia sherehe hii itukumbushe siku zetu za ubatizo na tuzisherehekee, kwani siku hiyo dhambi ya asili na dhambi nyinginezo ziliondolewa. Roho Mtakatifu alishuka kututia muhuri usiofutika. Siku hiyo tulizaliwa upya kiroho na kufanyika watoto wa Mungu, na milango ya mbingu ilifunguka kuashiria hakuna kizuizi cha kumuona Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.